Ilijulikana kama Kenyatta Day, lakini sasa ni Mashujaa Day. Na kesho Rais Uhuru Kenyatta ataongoza Wakenya katika sherehe yake ya kwanza kama rais wa Madaraka Day. Na huku tukijitayarisha kusherehekea siku hiyo, KTN ilizungumza na Bwana Wambugu Nyingi aliyekuwa akisafiri hadi Uingereza kuhudhuria vikao vya kesi ya Maumau. Wambugu Nyingi ni mmoja wa wale watu 5,228 wanaosubiri kupokea 300,000 kama fidia kutoka kwa serikali ya Uingereza. Carol Nderi alizungumza na shujaa huyo na kutuandalia taarifa ifuatayo.
Tulimpata Bwana Wambugu Nyingi aliye na umri wa miaka 85 akipumzika nyumbani kwake katika eneo la Githiru, Gatitu, kaunti ya Nyeri, huku akitembea kwa mkongojo kama wazee wa umri wake. Lingine linalochangia kwake kutembea kwa mkongojo huu ni maumivu ya mguu, akiwa mmoja wa wale waliokuwa wakienda Uingereza kuwakilisha Maumau wenzake katika kesi dhidi ya mkoloni. Wambugu anatueleza kuwa alidhurika na baridi kali ya London. Alikuwa na wenzake Jane Muthoni Mara na Paulo Mwoka Nzili. Marehemu Ndiki Mutua Mutua aliaga kabla ya kesi kukamilika. Lakini Wambugu Nyingi anafurahi kuwa jitihada zake na za wenzake kupitia mawakili Paul Muite, Martin Leide na wengine zilifua dafu, kwani serikali ya Uingereza kupitia katibu wa masuala ya nje Uingereza William Hague ilikiri kujuta dhulma dhidi ya Wakenya.
The British government recognizes that Kenyans were subject to torture and other forms of ill treatment at the hands of the colonial administration.
Wambugu Nyingi anaonekana kuandamwa na mawazo, japo yeye ni mmoja wa wale Maumau 5228 wanaosubiri kupokea shilingi 340,000. Hajapangia pesa hizo na anasema ni kidogo sana.
Hii ni pesa kidogo kwangu, mimi siwezi kujua ati mimi nitapanga nini. Kwangu ni pesa kidogo, ni kama mtu anakunywa chai tu,
Walioikomboa Kenya kutoka minyororo ya mbeberu wengi walifariki na familia zao zinaishi kwa dhiki. Walio hai wanaishi kwa uchochole na hawajivunii jitihada zao, na pesa hizi kulingana na Wambugu hazitowasaidia pakubwa.
na mimi siwezi kukueleza hii pesa ni nini. Mimi sioni kama ni kitu, ndio nakwambia hii ni kitu kidogo tu.
Cha mno kwake ni kuwa serikali ya Uingereza ilitangaza hadharani kuwa inakubali kuwa wapiganiaji wa uhuru waliteswa kikatili na uhalisia wa mambo kufichuka.
Malitikia sisi ni watu hapana, ile malikuwa manasema ati sisi ni kama jagiri. Sisi hapana jagiri, malijua sisi ni watu wa kuitiza uhuru yao.
Kina mama walifanyiwa maovu yasiyotajika na wanaume kupigwa mijeledi, kunyimwa chakula na vilevile kufanyiwa mambo ya aibu na ya kuwashusha hadhi. Wambugu alieleza KTN kuwa alifungiwa katika kambi 16.
Kwa maana mimi mwenyewe nilipigwa mpaka nikalala kwa maiti siku 3.
Na kwa kuwa fidia hii haiwatoshi, wanachotaka ni ardhi.
Kama mtu apate eka 10 10, si hapana ursa mingi, 10 10. Kwa maana kutoka hapa unaona Chania mpaka kwenda Nyahururu, Demruti na Ikuru, sisi ndio tuliondoa hawa wazungu.
Peupe hata hivyo ni kuwa kumekuwa na migogoro baina ya wapiganiaji wa uhuru, kambi moja ikiongozwa na katibu mkuu wa chama cha Maumau War Veterans Gitu wa Kahengeri na mrengo mwingine ukiongozwa na Jenerali Bahati au Elijah Kinyua. Mwito umetolewa kwao kuungana na kuzungumza kwa sauti moja iwapo watanufaika kama inavyopaswa. Zoezi la kuwasilisha kesi nyingine ya kutaka walioachwa nje kulipwa fidia imeshaanza. Anachouliza Bwana Wambugu Nyingi na wenzake ni je, wabeberu waliyabeba mashamba na kuelekea nayo Ulaya? La hasha, yalisalia papa hapa, na basi wanataka serikali kutambua jitihada zao kwa kuwagawia mashamba waliokuwa wakipigania. Carol Nderi, KTN, katika eneo la Githiru, kaunti ya Nyeri.